Miaka yote hiyo Waislamu hawakulalamika, si ndio jamani? Au nasema uongo? Waislamu hawakulalamika. Sasa leo tuna Mama Samia, eti mtu mwingine anasema eti ni Muislamu. Kama ikiwa Muislamu akituongoza vizuri ni mbaya? Naomba mtume salamu zangu. Nianzie wapi? Kwa sababu nina furaha ambayo sio kawaida. Wako viongozi wengi walijaribu kunishawishi kipindi cha nyuma, lakini ikashindikana. Lakini nimekutana na Comrade Mahanyu. Mahanyu ametoka hapa, akitoka ndugu yangu Morris anaingia, akitoka ndugu yangu Morris anaingia. Nikasema hivi, kwa nini hao watu nisiwasikilize? Mheshimiwa Mahanyu, mimi nakuheshimu, nakuheshimu kwa kazi kubwa uliyoifanya. Mimi sitaki kuzungumza habari za Morris sana. Nikizungumza habari za Morris sana, mwingine atasema labda Morris anasahau. Morris nimekuwa naye kule halmashauri, amekuwa akigawa kilo 2, mimi ananipa nusu kilo wakati huo. Leo hii niko naye hapa kwa kazi hii kubwa ambayo Mungu ndiye ametupa. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, na kijana wangu huko mjini, nadhani yuko ofisi yako, anaitwa Aroni. Nadhani anafanya kazi kwako, na kama sio kwako ni kwa rafiki yako, naye nitahakikisha anafuata hapa nyuma yangu pamoja na mke wake, kwa sababu huwezi enda kufanya kazi kwa mwenyekiti wa mkoa alafu uje ukachukue vimburututu mahali pengine, haiwezekani. Ni lazima tufikie mahali tuwe na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ikishatawala, nina imani mambo yatakuwa mazuri. Naomba wale wenye Biblia mmoja anisomee Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 13, na mmoja anisomee Zaburi ya 35. Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, haya ni maneno nataka muondoke nayo hapa. Mjue kabisa nami nina hofu ya Mungu, na nikiwa na ninyi nitatembea kifua wazi mji mmoja wa Moshi. Kama nilikuwa nachomoka naangalia upande huu upande huu napita, sasa napita nikiwa nasema sasa imetoka hiyo. Huwezi kuwa chama tawala alafu tena upite kwa kujificha ficha, si ndio jamani? Sasa nakwenda napiga hodi kila mahali panapostadia maendeleo. Mnisaidie kuangalia hichi kijiji, muangalie hii kata, tuendelee kupata maendeleo. Juzi kati hapa nasikia bilioni 1 imekuja. Tangu tumepata uhuru hatujawahi kuona kwenye kata hii B moja imeingia. Alafu leo niseme eti mimi ni Chadema, inawezekana? Ukiacha hiyo barabara ya lami inapita, leo niseme eti mimi ni Chadema, inawezekana? Nikikaa namna hii hapa, Bwana Morris ameshitumia mabakalefati. Bwana Morris, barabara inatengenezwa. Umeleta mapesa mengi hapa. Naambiwa pamoja na Morris mlikuwa mnapigana kingumbo, lakini ametuma pesa za mifereji, akatuma zahanati, akatuma shule. Shule yetu hapa iko standard jamani. Naomba ndugu mwenyekiti wa chama, hebu nisomee mwenyekiti wa